Safi kabisa.
Dokta, jana ulikuwepo Benjamin Mkapa.
Yes, nilikuwepo.
Jana ulikuwepo Benjamin Mkapa. Clip yako imetambaa sana katika mitandao ya kijamii baada ya kuzungumza kauli yako kuhusiana na Young Africans ukapigwa kofi.
Ni unajua mpira wetu umepata washamba wengi ambao wamevamia mpira wa miguu. Na labda niwaambie tu watu wa Yanga historia yao. Historia ya watu wa Yanga ni historia ya watu ambao ni wakorofi, wasiopenda amani, wenye mavurugu vurugu, watu ambao hawajui kufuata utaratibu. Na ndio maana unaona wakaitwa gongo wazi. Yanga ndio timu pekee ambayo ilikuwa inacheza mpira vifua wazi na wakifungwa wanapiga mwamuzi. Yanga Africa. Kwa hiyo hata watu wao ni watu ambao hawajastaarabika walio wengi. Jana mimi baada ya game kumalizika, niko nafanya mahojiano, nachambua mpira, akatokea kijana mmoja wa hovyo anaitwa Twaribu. Huyu ni mlinzi wa Yanga Afrika. Ni mlinzi wa Yanga, anaitwa Twaribu.
Rudia tena.
Ni mlinzi wa Yanga huyu. Akanivamia katikati ya interview, akanipiga kibao maeneo ya kichwani. Konde zito sana. Unaona vizuri? Kwa hiyo binafsi ni ushamba aliofanya. Yes, na nataka nitoe fundisho kwa watu wote ambao wana tabia kama hizi. Nataka nimuoneshe kama mimi ni Muha kweli kwa Kigoma. Kuna nchi ina utawala wa kisheria, nchi ambayo inaendeshwa kwa msingi wa utawala wa kisheria. Anatokea mjinga mmoja hadharani, anakupiga hadharani, anakushambulia. Ina maana angekuwa na silaha pale angenizuru na akaniua. Namfikisha kwenye mikono ya sheria na dola na vyombo vya dola vitaamua haki yangu itapatikana kwa namna gani, ili kukomesha tabia za kipumbavu kama hizi ambazo amezifanya bwana mdogo huyu Twaribu.
Tuzungumze dakika 90 za Young Africans siku ya jana.
Dakika 90 zilikuwa za moto, zilikuwa za ngumu kwa upande wa Yanga. Unaona MC Alger alikuja na mpango mkakati mzuri, mpango mkakati ambao uliwapelekea wao kutimiza adhima yao. Yes, walikuwa nilisema wiki iliyopita kabla ya game nikasema Yanga hawezi qualify kwenda hatua inayofuata. Ukiingia Dr. Mohamed Hamis pale Instagram nami nilisema kwamba Yanga hawezi kufuzu kwa sababu uwezo wa kufuzu hana, na kweli Waarabu walikuwa na possibility kubwa ya kufanikiwa kufuzu kuliko Yanga Africa. Possibility ya Waarabu ilikuwa zaidi ya 70%. Yanga ilikuwa 30%. Yanga walivyoingia kwenye mfumo wa Waarabu, matokeo yake wakashindwa kupata kile ambacho kipata. Kwa hiyo wana timu mbovu, wana vikongo wengi, wana wazee wengi. Unaona kijana mdogo pale mwenye umri mdogo Dennis Kane ndio ana miaka 35, wengine wote wazee. Hilo nalo limepelekea Yanga kushindwa kufanikiwa kufuzu. Kwa hiyo timu ndogo imetolewa na timu kubwa. Kwa hiyo binafsi wakapumzike ile gusa achia, wakapumzike ligi kuu.
Usa tende kwa yefana Benjamin Mkapa.
Migusa achia, wakapumzike ligi kuu, ndio kitu ambacho kimepelekea. Kwa hiyo Yanga ni timu ya kawaida. Nyie waandishi wa habari mlikuwa mnaipamba sana, nyie waandishi wa habari ndio mnaipambaisha Yanga kuonekana timu kubwa, lakini kimsingi Yanga ni timu ya kawaida sana, na umeona jana imedhihirisha kama timu ya kawaida.
Yanga timu ya kawaida.
Simba Sports Club haijawahi kufeli kwenye hatua kama hizi. Tumemfunga National R pale, tumemfunga AS Vita, Wydad Casablanca, Kaizer Chiefs, wakubwa wote Afrika wamekuja. Ninapozungumzia kwamba Simba ndio klabu kubwa barani Afrika na hapa Tanzania ndio timu pekee ambayo ya mfano wa kuigwa, na Yanga wanatakiwa wajifunze kwa Simba. Nyie mnabisha jamani. Mimi Dr. Mohamed Hamis najivunia kuwa mshabiki wa Simba. Jamani, pigieni makofi kwa klabu yetu ya Simba.
Asante.
Ni raha kubwa sana kuzaliwa ukiwa mwana Simba. Timu ambayo inafuzu na mchezo mmoja mkononi. Simba Sports Club imefuzu, bado tuna mchezo mmoja mkononi. Tumekwenda away Tunisia, tumechukua alama 3. Tumekwenda Bravos pale Angola, tumechukua alama 1. Tuna qualify, hatuna mchezo wa ziada mkononi. Leo mchezo wa leo ni wa kujifurahisha. Ni kama rede tu, mchezo wa leo ni wa kujifurahisha, hauna maana yoyote. Unaona kuna mwana Simba mwenye huzuni hapa, unaona kuna mwana Simba hapa mwenye wasiwasi. Kila mwana Simba anakuja mechi kuangalia mechi ya leo akiwa na furaha, tushafuzu, wenzetu wamebaki. Ni mwanaume mmoja peke yake ambaye anatamba kwa sasa ukanda huu wa CECAFA. Angalia, tumeshika na tumeingia kwenye quarter final ya CAF Champions League, robo finali za mashindano ya CAF mara 7 mfululizo. Is a record. Is a record, ni rekodi ambayo haijawahi kufanywa. Jamani, pigieni makofi klabu yenu hii ya Simba. Piga makofi kwa Simba hii.
Jana Dr. Mo, jana kinyonge semaji Ally Kamwe jana.
Sasa ataongea nini? Ameshaloana. Ameloana kama Sofia ameloa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo umeshaloana. Umeelewa? Timu yako imeshindwa kufuzu. Utaongea nini? Automatic unakuwa huna cha kuongea, ndio maana jazba zinawashinda, zinawafika, wanaamua kutushambulia kwa kutupiga. Hilo aliondoe sisi kuwazungumzia na aliondoe kuwazodoa. Walipiga hesabu zao kwenye calculator wakasema wao ni mabingwa kutumia calculator.